Pride.
Kupitia mfumo wa msitiri, lakini pia kuweka mifumo ya management kama vile financial audit na medicine audit. Na pia eneo la tatu tumeshughulika nalo lilikuwa ni eneo la kuimarisha mifumo ya afya jamii, health promotion. Na la nne limekuwa ni kuimarisha management na matengenezo ya vifaa tiba. Na katika yote haya manne kuna kazi ambayo imefanyika ikiagusa yote, ambayo ni swala la kudigitize ile business process, kuiweka kwenye mfumo wa kidijitali. Na katika eneo la vifaa tiba pia tumeweza kujenga mfumo wa kumanage vifaa tiba ambao sasa hivi unatumika katika nchi yetu. Tuliwezesha Wizara ya Afya kuweza kutekeleza mfumo huo baada ya kuwa tumefanya pilot katika mkoa wa Dodoma kwa miaka 8. Sambamba na hayo niliyosema, ningependa pia kuzungumza kwa uchache mashirikiano yetu sasa na hospitali ya Mount Meru katika kutengeneza mfumo wa management na ukarabati wa vifaa tiba. Tulianza na sehemu kubwa kujenga uelewa kwa nini tunafanya management na ukarabati wa vifaa tiba. Lakini eneo la pili la msingi ilikuwa ni kutambua vifaa, kwa maana kufanya technical inventory ya vifaa vyote vilivyopo kwenye vituo vya huduma viweze kutambuliwa, kusajiliwa na kuhifadhiwa katika mfumo wa electronic, lakini vile vile kuweza kuhakikisha wataalamu waliopo wana uwezo na wanaelewa taratibu za ndani za uendeshaji wa huduma, ili wanapotaka kufanya shughuli zao iwe rahisi kuweza kupata usaidizi katika ngazi mbalimbali za uongozi ndani ya hospitali na kwenye maeneo ambayo wanafanya kazi nje ya hospitali. Sambamba na hilo, tumejielekeza katika kukarabati hili jengo. Ilikuwa ni jengo la zamani, ilikuwa liko, Waingereza wana neno zuri wanasema dilapidated. Ilikuwa it's almost halitumiki, liko discarded. Nafikiri walikuwa na mpango wa kulivunja lifanyiwe kitu kingine, lakini baadaye waliallocate kwa ajili ya kuweza kukarabati na kulifanya liwe karakana. Tunafurahi kuliona lilikuwa lina sura hii, halikuwa hivi. Na siku ya kwanza nilipofika hapa niliogopa hata kuingia. Nilijua labda kuna chatu humo au wanyama wengine wakali wamejificha, lakini ilikuwa tu ni uoga. Lakini tunashukuru hospitali iliweza kutoa msaada pia katika kutekeleza hilo lengo. Hospitali ukiacha Wizara ya Afya, ambayo Wizara ya Afya ilisaidia wataalamu kuja kuliassess na kutengeneza mchoro. Ule usanifu wa hili jengo lilivyo sasa ulifanywa na maarchitect kutoka Wizara ya Afya. Baada ya kufanya ukarabati, jengo hili sasa hivi lina ofisi kwa ajili ya wahandisi, lina eneo la kufanyia kazi ndani na ina eneo la kufanyia kazi nje, lakini pia ina vyumba vya faragha, mariwato na nini mbili, na ina store kwa ajili ya kuhifadhia vifaa ambavyo wanahitaji kuweza kuvifanyia kazi au vile ambavyo tayari vimefanyiwa kazi. Naomba niseme gharama ambazo tumetumia katika uanzishwaji. Ukiacha kukarabati ambao umegharimu milioni 87.1, ujenzi wote na kufanya kuwezeka paa jipya, kuweka madirisha, milango na floor na kila kitu imetugharimu milioni 87.1. Tumenunua samani kwa ajili ya kufanyia kazi zina thamani ya milioni 22.5. Tumenunua pia kompyuta mbili zenye thamani ya shilingi milioni 5,100,000, na tumeweza kununua vitendea kazi ambavyo vinatumika na wenzetu hapa wenye thamani ya shilingi milioni 4. Kwa hiyo ndio mchango ambao HPSS kupitia ubalozi wa Uswizi imewekeza katika eneo hili ili kuweza kuimarisha utoaji huduma za ufundi katika hospitali na kusaidia katika kufanya ukarabati. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niishie hapo kwa taarifa fupi ya
Wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania.
kazi endelee.
Nashukuru sana kwa muda huu kuwepo pamoja na nyie. Balozi yupo hapa Arusha kwenye shughuli nyingine, ninamwakilisha hapa, na tuna furaha sana kwa kazi ambayo imefanyika kuhusu karakana hii. Nafikiri Arusha imepewa upendeleo wa pekee kwa sababu kuna mikoa 26 na tumefanya ukarabati wa karakana mbili na calibration center moja ambao ni Arusha na Iringa. Kwa hivyo mnaona jinsi mlivyopewa upendeleo wa pekee, na kama meneja wa mradi alivyotoa taarifa ni kwamba gharama imetumika katika kufanya ukarabati.
Labda tu kuambia kwamba vifaa havijanunuliwa hapa Tanzania, vimetoka Spain, eh? Vimetoka Spain, tuliziagiza kutoka nje. Kwa hivyo ni vya gharama kubwa sana, na vingine bado utahitaji pia mpate ujuzi jinsi ya kuvitumia. Tuna matumaini makubwa sana kwamba vifaa vilivyoletwa hapa kwenye karakana hii vitatumika kwa ufasihi, na mna shule ya IIT hapa pia wanafunzi watapata fursa ya kuja kujifunza zaidi kuhusu kutumia karakana hii na vifaa ambavyo viko humu ndani. Labda tu pia kuwaeleza kwamba mradi unakuja mwisho, tunamaliza mwisho wa mwezi huu, lakini sio mwisho wa matatizo. Tunaingia kwenye masuala mengine ya afya, lakini tunaondoka kwenye eneo la health technology management, tunaingia kwenye masuala mengine ya masuala ya health insurance. Haijaisha hapo, kwa sababu kama beneficiary ambaye anakuja kupata huduma ya afya hapa hajapata upimaji mzuri, pia hatashindwa, hatakuwa na ile hamasa ya kuji enroll kwenye health insurance. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba kama hii karakana itafanya kazi vizuri, itakuwa ni kivutio kwa watu kuingia kwenye health insurance, kwa sababu anajua kwamba kuna vifaa vinafanya kazi, vinafuatiliwa na vipimo ambavyo wanapitia ni kwamba ni vya usahihi. Napenda kushukuru sana uongozi wa hospitali, pia wamefanya kazi vizuri sana na mradi, kwa sababu kama wasingefanya kazi na mradi kwa ushirikiano hawangefikia hapa. Mimi mwenyewe nimeona picha ya kabla ya ukarabati na ilivyo sasa hivi, ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, cha ajabu kabisa, na sasa hivi ni kitu pia kinapendeza, kinavutia. Na ningependa tu kuwaasa kama hospitali mchukue jukumu la kuvitunza vifaa, vina gharama kubwa sana, na ili ziweze kufanya kazi kwa uendelevu, na pia mjigharimu pia zaidi kununua vingine. Hatujamaliza yote, bado kuna mengine ambayo hayapo. Kwa hiyo tunatumaini kwamba mtavitumia vizuri. Labda pia kuambia, kwa sababu hapa ni Center of Excellence ambayo tumefanyia kazi, tutakuwa na waandishi wa habari kutoka Uswisi kutaka kuangalia nini kinachoendelea hapa. Kwa hivyo mtapata wageni wengi wanaotaka kufuatilia kwamba nini kinachoendelea. Itakuwa ni jukumu lenu pia kujaribu kujiuza kwamba tumeweza ku maintain kile ambacho tumekipokea hapa na kinafanya kazi vizuri. Hata wakipata kufika hapa, wakipata hiyo fursa kufika hapa kwenye hospitali yenu, wakaona kinachoendelea, wakapeleka habari nzuri kule Uswisi, wakaona kwamba hela mlipa kodi imefanya kazi sasa ilivyotakiwa kufanya kazi. Nashukuru sana mgeni rasmi, na nashukuru sana kwamba pia unaenda Iringa.
Tiba. Yaani sio usubiri kifaa kiharibike, wananchi wamekosa huduma ndio unaanza kukimbizana. Lazima kufanya matengenezo tiba ili visiharibike, na pale inapotokea hata kimeharibika lazima kitengeneze haraka kirudi kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Wakati Mheshimiwa Rais anafanya haya yote, anajenga, ananunua hivyo vifaa tiba vya kila aina, vikubwa na vidogo, ambavyo amevijaza nchi nzima, kuanzia hospitali ya taifa mpaka kituo cha afya mpaka zahanati, ilikuwa ni lazima pawe na mpango mwingine ambao unakwenda sambamba na huo uwekezaji wa kutengeneza hivyo vifaa vitakapoharibika. Vifaa hivi ni gharama, tena ni gharama kubwa. Mara nyingi unaweza ukapita kwenye kituo enzi hizo, unakuta kifaa kinachofanya kazi ni kimoja, labda blood pressure machine ya kupimia pressure iko moja, kina mama wamejaa wengi, ukiuliza nyingine ziko wapi, zimeharibika. Ukienda kuangalia kilichoharibika nini, saa nyingine ni kinobu tu kidogo, lakini hakuna mtu anayejua namna ya kutengeneza. Karakana kama hizi hakuna, inabidi sasa uvibebe, si uvipeleke wapi huko kwenye kanda. Huo ni usumbufu. Kwa kweli, kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huo, na ndipo hapo na sisi sasa kama wizara, kama sekta tukajiongeza kwa kushirikiana na wadau kwamba vifaa vinanunuliwa na mpango wa matengenezo ufanye nini, uwepo. Kama ambavyo ukinunua gari yako si una service, vifaa hivi pia vinatakiwa kufanyiwa service. Lakini hilo limekwenda sambamba na miaka ya nyuma, kwa sisi ambao tumekuwepo kwenye sekta ya afya na wenzangu ambao mmekuwepo, ilikuwa ajira kila siku utasikia tunaajiri madaktari, tunaajiri wauguzi, tutaajiri labda watu wa mionzi hapo wachache, tutaajiri wa famasia kidogo, mateknolojia. Ulikuwa husikii sana ajira za mafundi sanifu, technicians wa vifaa tiba. Kwanza si hatukuwa navyo. Unajua kupanga ni kuchagua, Huwezi tu kujiajiria kwa sababu unataka tu kuajiri. Lakini kwa sasa hivi hakuna ajira ya afya ambayo inatoka bila kuwa na technicians wa vifaa tiba.
Tumewaajiri na wao pia, hata hapa ukiwauliza watasema. Sasa hivi kila ajira inayotoka na wao wapo. Kwa sababu gani? Serikali hii haifanyi vitu kwa kukurupuka. Huwa kuna kujipanga. Unanunua vifaa tiba, lazima uweke karakana ya kuvitengeneza. Unanunua vifaa tiba, lazima uwe na wataalamu wa kufanya nini? Wa kuvitumia, lazima uwe na wataalamu wa kuvitengeneza. Kwa hiyo haya yote yanakwenda sambamba. Na vile vile tumekuwa tuna mpango sasa hivi wa kuwapa mafunzo hao technicians. Nafikiri kama wiki moja imepita, nimetoa vibali kwa technicians wengi sana wanakwenda kwenye mafunzo. Wapo wanaokwenda China, wapo wanaokwenda Hungary. Nimeona pale kuna wengine wanakwenda Hungary, wengine wanakwenda China. Unaona? Sasa hivi kuna vyuo ambavyo vinazalisha au ma technicians. Kwa mfano ukienda DIT wanazalisha wengi wa kutosha, ukienda MUST nao wanafanya hivyo. Kwa kweli tunakimbizana katika kila engo kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda sambamba. Na hii yote ni kazi ambayo inafanywa na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akishirikiana na wadau wetu wa maendeleo kama Swiss ambavyo leo tunaona.
Timu nzima ya ufundi wa hospitali ya mkoa ya rufaa ya Mount Meru, tungependa kutoa shukrani kwa jengo ambalo tunakabidhiwa hii leo ambalo liko equipped, inaturahisishia sisi sana katika utekelezaji wa kazi, tofauti na awali ambapo tulipokuwa tunafanya kazi za matengenezo ya vifaa tiba tulikuwa tunalazimika kufanya either makoridoni au huko kwa wodini sehemu ambapo vifaa vipo, au wakati mwingine tulikuwa tunalazimika kubeba kifaa kwenda kwenye karakana za majirani. Leo hii tunakuwa tunafanya matengenezo yote haya kwa kupitia karakana hii. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana kwa sisi kwa vifaa hivi kuweza kuendelea kufanya kazi ipasavyo. Na kama tunavyojua wote ni mashahidi, kupitia serikali ya awamu ya sita investment ya vifaa tiba vimefanyika ni kubwa mno. Kwa hivyo vifaa vinahitajika vifanye kazi kwa ufasaha. Hivyo basi maintenance ya hivi vifaa ni ya umuhimu sana. Vile vile vifaa ambavyo tumepewa kwa ajili ya any working tools, licha ya kwamba awali tulikuwa na vichache kiasi kwamba kama kuna kifaa kiko down kikitokea zaidi ya viwili, you have to wait. Kama kuna mwenzako ambaye anafanya sehemu moja, inabidi msubirie, usubirie tools amalizie ili naweze uje kufanya kwenye kifaa kingine. Lakini kwa kupewa hivi vifaa vimeturahisishia. Engineer mmoja akiwa sehemu moja, mwingine anafanya sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tunapenda tu kutoa shukrani sana kwa wadau pamoja na wizara. Vile vile tulikuwa tunaomba kwamba tunajua harakati za wizara pamoja na wadau wanakuwa wanatujengea uwezo mara kwa mara, zile training. Kama kunakuwa kuna uwezekano wa kuendeleza hizo trainings tuweze kupatiwa ili kujengewa uwezo zaidi. Na vile vile kwenye hii karakana tunakuwa tuna ofisi ambazo ndani ya ofisi tunakuwa tunafanya zile report writings ambazo zina uwezo wa kuonekana sehemu mbalimbali. Tuna mfumo ambao unatumanage sisi kuingiza vifaa tiba na taarifa zote ambao inaanzia chini kutoka kwa technician mpaka hadi kufikia kwa ngazi ya juu kabisa wizarani. Kiasi kwamba hapa leo hii mheshimiwa, ukitaka kujua taarifa ya CT scan ya mkoa yoyote ina tatizo gani, utapata pale kwenye mfumo kwa haraka. Mimi nashukuru sana na tunawakaribisha vile vile wadau wengine kuendelea kutusaidia kama kuna nani tools ambazo baadhi ambazo tunazihitaji ni special tools, sehemu walipoishia wadau, kama kuna uwezekano tuweze kuongezewa vingine. Asanteni sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.